Tenga muda wako wa maombi wakati wa asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa jioni mpaka usiku. Jitahidi kuomba, jitahidi kuweka ratiba za maombi. Ukitaka uishi maisha ya maombi, lazima ukubali kugawa muda, lazima ukubali kumpatia Mungu nafasi. Jitahidi kuomba. Fanya maombi kama sehemu ya maisha yako. Fanya maombi kama utaratibu wako wa kiroho. Jitahidi kuipa roho yako chakula. Jitahidi kuwasiliana na Mungu wako. Karibu katika maombi ya mchana wa leo. Mualike Mungu katika mchana huu. Mwambie Mungu asante kwa kukupa kibali. Ikiwa umefanikiwa kwenye mambo yako ya uchumi, mshukuru Mungu. Hata kama bado unategemea mafanikio kutoka kwa Mungu, Mungu ana njia nyingi, atakupa wepesi. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu kwetu. Asante Bwana Mungu kwa kibali cha mchana wa leo. Tunajua ni nguvu zako zimetufikisha mahali hapa, wala sio kwa ujanja wetu, sio kwa akili zetu, kwa fahamu zetu na juhudi zetu. Tunajua Bwana umehusika, tunajua Bwana umetutendea mema hata kuona majira haya. Tunakushukuru Mungu. Asante kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya maisha yake. Mpe nguvu zaidi ya kimaombi, mpe nguvu ya kutumainia wewe, mpe nguvu ya kusonga mbele. Hata kama kuna mambo ambayo anatamani umjibu, Baba ninakusihi kutana nayo. Kutana na haja ya moyo wake, kutana na mahitaji yake, kutana na mahitaji yote ambayo anahitaji kutoka kwako. Mungu kamsaidie, Mungu kampe wepesi, mfanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Vikwazo vyote na viondoa. Mchana wa leo na ubariki, mchana wa leo na utakasa, ukawe ni mchana mzuri, ukawe ni mchana mwema, ukawe ni mchana uliobeba majibu yake. Kama kuna mambo hayajaenda vizuri, Bwana nakusihi kwa huruma zako, nenda kafanye njia mahali pasipokuwa na njia. Kila vikwazo vya adui vya mchana naviondoa, taarifa mbaya nazikemea, natamka ushindi kwako. Mungu akupe ushindi katika kila jambo, ukaone wepesi wa Mungu, ukaone mkono wa Mungu. Mungu akakuponye, Mungu akakujibu haja ya moyo wako, Mungu akakufungue kila kifungo kilichokufunga na kifungua kwa jina la Yesu. Kila ukame wa maombi na uondoa ndani yako, narejesha wepesi wa kuomba, narejesha nguvu za kuomba. Pokea ushindi wa siku, pokea ushindi wa mchana katika jina la Yesu Kristo. Pokea mpenyo, pokea amani, pokea wepesi katika jina la Yesu. Mchana wa leo ukawe ni mchana uliobarikiwa. Siku ya leo ikawe siku njema kwa jina la Yesu. Kama kuna watu walikukwaza, waliinuka wakainua vikwazo, watesi walisimama kinyume ya maisha yako, na watawanyisha kwa jina la Yesu. Hofu na mashaka na viondoa, na tabiri ushindi kwako, na tabiri wepesi wako, na tabiri nguvu zako, na tabiri mema ya kujilie katika jina la Yesu. Nenda ukafanyikiwe, nenda kaone mkono wa Bwana, nenda kaone amani tokao kwa Mungu. Mungu akutane nawe katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watu wako wa karibu. Una ndugu zako, una watu ambao unatamani waombee. Mungu akutane nao huko waliko. Mungu awaponye na kuwalinda. Mungu awaepushe na mabaya. Pengine ni mama unaomba kwa ajili ya mume wako, abariki uchumi wake. Pengine ni baba unaomba kwa ajili ya mke wako, abariki kazi ya mikono yake. Pengine ni binti au kijana, kwa hitaji lolote uko nalo, Mungu akutane na wewe. Mungu akupe wepesi, Mungu akushindie, Mungu akupe nguvu, Mungu akufanyikishe, akuondolee hofu na mashaka, awaponye watu wa karibu yako, akupe ushindi katika kila jambo. Pokea neema, pokea ushindi, pokea kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Hongera kwa maombi ya mchana. Unaweza ukaendelea kuomba maombi yako mengine binafsi na ukasikia wepesi na amani ya Mungu ikiwa pamoja nawe. Usiache kuomba, endelea kuomba mpaka chemichemi ya maombi usikie imefanya kazi ndani ya moyo wako. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa na Mungu amekutia nguvu. Unatamani uwasiliane nami moja kwa moja. Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok andika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.